Nikachelewa kidogo lakini.
Ukichelewa utamkuta Sento sasa unaenda kumfuata wewe. Na ndio maana leo nimekuita, umeniletea na wakili.
Kweli. Huyu sio wakili, huyu ni kaka yangu. Mimi naumwa mheshimiwa. Yaani hata nipa hata miguu nguvu haina.
Kama unaumwa njoo na dokta.
Eh.
Kama unaumwa nipe taarifa naumwa.
Moja.
Sasa ngoja nikuulize Alex.
Naam.
Tuchukulie kiwanja namba 1 Kibada ni cha kwako.
Ndio.
Kina matumizi ya shule ya sekondari.
Ndio.
Hujanionyesha barua ya mkurugenzi wa maendeleo ya makazi kabadilisha matumizi.
Ndio.
Wewe unaanza kuchukua pesa kwa wananchi. Viwanja havijagawiwa, plot number hazijatoka, unachukua pesa zao unakuwa unauzia nini?
Mimi nilichukua kwa mtu mmoja tu. Kiwanja.
Namba 847 Kitalu Sinza. Kiwanja kiwa kinamilikiwa na Abdalla Chenja, akanunua Mguto, baadaye akakukuta wewe ukasema utamlipa, mpaka leo hujamlipa.
Tumeshakubaliana na mkataba, mkataba umeshaandaliwa.
Umemlipa hujamlipa? Umemlipa haujamlipa?
Ngoja nikueleze basi mheshimiwa.
Maswali mawili.
Eh.
Umemlipa haujamlipa?
Alichokuwa nakitaka yeye, aliniambia kwamba ile aliniambia kuna kiwanja alienda kuona, akaniambia nikilipie, na akaniambia nikishakulipia pia yule ni yule ambaye ananiuzia mimi.
Ndiyo. Alex, umemlipa hujamlipa?
Na yani kiujumla kwa asilimia 90 tumeshamalizana.
Haujamalizana naye kaja kwangu.
Tumeshamalizana. Yani ni kwamba mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwa naumwa na wiki 2.
Msajili, fanya rectification.
Unasikia?
847 Kitalu Sinza. Fanya rectification, mpe Mguto kiwanja chake.
Unajua na wiki 2 naumwa mheshimiwa.
Viwanja vyenyewe ni vinne. Jumla pesa. Pesa zimeshakuwa nyingi sana kwa sababu nianza kumlipa kidogo kidogo mpaka kuchukua mikopo kuanzia 2009 mpaka sasa hivi ninavyoongea itakuwa ni hela nyingi sana, imeshafika kwenye milioni 800 kwenda juu, lakini mpaka leo tu ninapiga mastari mpaka ni dada zangu ndugu zangu wote mwanasheria wameshafuatilia mpaka leo hatuna kitu.
Siku mbebea kipingo.
Ndio mheshimiwa.
Chaja ziko chini.
Ziko chini. Eh, ndio.
Ndio mheshimiwa.
Umekuja na gari inafanana na hadhi yake. Umekuja na pickup.
Ya, nimekuja gari yangu iko sawa.
Iko sawa? Hauna pickup kabisa ndio nzuri hapana.
Ah, iko sawa tu.
Haya.
Lakini leo nimeona kwamba kuna mwanga, nitaweza kupata haki yangu ambayo nimeifuatilia muda mrefu, sababu pesa nyingi sana zimepotea kupitia kwa huyu Bwana Alex Msama.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Jerry Slaa. Tunashukuru kwa sababu hii ni chini ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ndio haya mambo yote makubwa yameweza kufanyika.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.